Ongea.
Mimi huwa naongea na wazazi wangu, yani baba, mama, dada zangu, shangazi zangu na hata rafiki zangu. Mambo muhimu yote yanayohusu maisha yangu na ya kwao vile vile. Bana, mambo vipi kijana mwenzangu? Upo? Basi karibu katika kipindi chetu cha redio cha Ongea.
Ongea wanatuambia kwamba tuongee, tuseme, tuzungumze, tujadili, tuulize wazazi juu ya maisha yetu na makuzi yetu.
Ongea inaelezea maisha ya vijana juu ya mafanikio yao na changamoto zao na jinsi ya kuzitatua. Kipindi kilichopita ulisikia Amani akisisitizwa na mjomba wake kuwa ngono sio nzuri kwa vijana wadogo. Mama Tunu anamsisitiza Tunu kuhusu urafiki wake na Amani usizidi mipaka. Upande mwingine Lea na Tunu anamsisitiza rafiki yao Kipepeo kuzingatia masomo, na Lea bado yuko mikononi mwa wale vijana wahuni. E bana, hizo ndio changamoto tunazokutana nazo sisi vijana. La muhimu kijana mwenzangu, ongea, zungumza na wenzio au wazazi au mlezi au hata mwalimu juu ya changamoto na kadhia unazokutana nazo kijana kila siku katika kukua kwako. Usikae kimya, ongea.
Usione aibu, uliza. Unapokuwa na jambo, sema, eleza, jadili, usikae kimya, ongea. Utajifunzaje usipouliza au kujadili?
Aha, basi haya twende tukaisikilize Ongea sehemu ya 3.
Jamani, nisaidieni, unataka kunibaka.
Oya, acha kelele wewe.
Naomba mnisaidie, sitaki.
Tulia.
Unanichania sketi yangu, jamani, sitaki, niachie.
Tulia.
Niachie mimi.
Kaa kimya.
Chukueni basi hata hela hii hapa.
Du.
Chukueni basi.
Huku nayo hela wewe.
Ehe. Hapo sasa safi. Shika mikono yake hiyo, mimi namdhibiti miguu. Tumalize kazi.
Oya oya, washikaji, swaga gani za kishamba hizo mnaleta nyinyi? Ah, hebu angalie kwanza. Pole sister, simama.
Asante.
Vipi, umeumia?
Hapana.
Pole sana sister. Hawajakuibia kitu wale? Ala, kumbe Lea. Ah, usilie, nyamaza. Sasa ulikuwa unakwenda wapi usiku wote huu?
Dukani.
Haya bwana, pole bwana. Unaweza kwenda mwenyewe nyumbani?
Naogopa. Naomba unisindikize
Ah, twende, haina noma. Hivi unakaa nyumba gani pale?
pale kwa mzee Palu.
Ah, yule yule. Hadi muda wote yuko safi tu. Ah, tuachane na hayo. Hebu tusogee kwenye mwanga kwanza. Sasa mbona unataka kuacha hela yako hapo chini? Ngoja nikuokotee. Ah, shika.
Asante sana kaka Ndonga.
Hebu jikungute vizuri vumbi kwenye sketi hapo.
Aya kaka Ndonga,
Ehe, alafu weka vizuri na nywele zako.
asante.
Ah, twende. Siku nyingine usitembee usiku.
Lakini baba alinituma.
Sawa, umetumwa. Kuna muda wa kutumwa, lakini sio usiku. Hasa kwa mtoto wa kike ni hatari.
Lakini siwezi kumkatalia baba au mama. Wale ni wazazi wangu.
Sasa siku nyingine ukitumwa usiku, tafuta mtu akusindikize kama mimi.
Sawa kaka Ndonga.
Sawa.
Mama yangu.
Ah, usiogope, uko na mimi. Wale wauni mimi nimewatambua. Umeelewa? Mimi nitawashughulikia tu. Wote hapa mtaani hapa wananitambua na wananiogopa. Umeelewa? Wanajua mimi ndo Ndonga. Na mtu yote atakayekuletea ubabe wewe nifuate tu. Sawa?
Sawa, asante sana kaka Ndonga.
Ah, ite Ndonga tu.
Baba, mama, mlezi nawe, ongea na mwanao.
Hey, Mungu wangu, pole pole mama, pole jamani, pole.
Yeah. Amani. Ah.
Kuna nini huko?
Mama ameteleza kwenye maji ameanguka chini ila hajaumia. Pole jamani.
Hebu sogeza hiyo ndoo yako ninyanyuke.
Pole sana, haujaumia kweli?
Ah, sijaumia.
Muwe makini, unaweza ukavunja mguu hivi hivi. Haya Tunu, lete begi lako la shule hapa, nataka nikague madaftari yako.
Nimeshatoa madaftari hapo hapo mezani sebleni baba.
Kwa nini hujaleta na begi lako lote kama kawaida yako? Au kuna vitu unaficha?
Hapana, sasa nifiche nini baba? Begi nimelifua, lipo nje kwenye kamba.
Lakini Tunu, hivi kwa nini huwezi kufanya kazi zako bila kumwaga maji?
Bahati mbaya mama.
Bahati mbaya kila siku. Hebu kausha kwanza hayo maji kabla hujaendelea na hivyo vyombo vyako.
Tunu! We Tunu!
Abe, nakuja. Abe baba.
Inakuwaje unakosa hesabu rahisi namna hii?
Eh? Wewe Tunu. Sina kuuliza.
Nilifanya kwa haraka ndio maana. Ila nikimaliza kuosha vyombo nitafanya masahihisho.
Usitake kusingizia kuosha vyombo. Kuosha vyombo ndio ushindwe kufanya masahisho yako.
Sio hivyo mama.
Kamalizie vyombo haraka huko na ufanye masahisho yako. Na kuanzia leo kazi zako zitakuwa ni kuosha vyombo na kusafisha chumbani kwako ili usipate kisingizio.
Kweli mama?
Ndiyo, fanya hivyo. Hebu kwanza kaniletee dawa pale chumbani kwangu.
Dawa za nini mama?
Si za kutuliza maumivu.
Ziko kwenye nini mama? Kwenye lile kopo la dawa zipo dawa nyingi.
Hebu nenda kaangalie kwenye ile bahasha ya blue pale.
Lakini mama, si unatakiwa unywe dawa baada ya kuonana na daktari?
Tunu, si unaona nimeumia? Hebu nenda kaniletee dawa bwana. Una maswali mengi. Hayo maswali mengi hata sijui ya nini.
Mama, mbona hapa ninapokaa kopo dawa hamna?
Bwana we, hebu angalia vizuri, niliweka hapo kando ya kabati langu la nguo Tunu. Ah.
Hizi hapa mama.
Mwangalie. Hebu nenda kaniletee maji ya kunywa bwana. Tena ujaze glasi huko.
Mama, mwoga dawa wewe.
Wewe nimeshakwambia, kamalizie vyombo kisha ukasafishe chumbani kwako. Hutakiwi kuwa msichana mchafu.
Hivi mama, ulisema nitakuwa naosha vyombo na kusafisha chumba changu eh?
Ndiyo. Lakini uko chumbani kwako huko, kunja nguo zako na usichanganye nguo safi na chafu. Usafi wako wa nje uendane na sehemu unayolala. Unatakiwa kuiga mfano wangu bwana. Ndiyo.
Mama.
Tena ufanye kwa umakini, sio kukimbia kimbia tu. Au nimekosea baba Tunu?
Ni sawa, uko sawa kabisa. Tena siku zote mwanangu huwa nakwambia haraka haraka haina baraka, eh? Fanya hayo masahisho yako kabla ya kwenda kulala, alafu uje unionyeshe, sawa?
Sawa baba.
Yeah.
Ongea.
Ongea.
Ongea. Ongea.
Kipepeo, hebu tupe hiyo miogo basi. Au unataka kengele tukute tuwe bado tujamaliza?
Nani? Marafiki zangu nyie. Haya, chukueni hiyo hapo, msije mkanitoa roho bure mwana wa mwenzenu.
Mambo si hayo bwana, kazi na dawa.
Napenda.
Kaa hapa basi, au unakaa na Lea?
Mwenzangu yule mwenyewe hata simuelewi leo amekuwa msununi. Sijui hata ana nini. Welea.
Be,
Msununi ndio nini?
Msununi kisirani.
sina lolote jamani, nadhani ni uchovu tu.
Umechoka mfanya nini na wewe?
Da, mwenzenu siku hizi uchovu umenipiga chenga.
Una maana gani Tunu?
Mimi nimepunguziwa kazi ili nipate muda wa kujisomea.
Jamani, mwenzangu wewe una bahati. Hey, yani angalau mimi ningepata huo muda, mbona ningefurahi.
Si uongee na mama yako. Maana yeye ndio anaelewa zaidi, au anakusaidia kazi kipindi wewe upo shule.
Na kweli kabisa. Tunu wakati mwingine rafiki yangu uko vizuri. Lea, nikwambie kitu. Mwambie mama, basi unipe hata masaa mawili matatu ya kujisomea.
Yaani nyinyi, tatizo sio kuongea naye. Tatizo ni kuwa mamangu akiondoka tu alfajiri kwenda kazini, kurudi ni usiku. Nyinyi wenyewe si mnamjua kazi isipokuwa mimi. Sasa hivi utaanzia wapi?
Unaanzaje?
Oh,
Eti baba nisaidie kuosha vyombo.
Kweli huwezi kufanya.
Utabaraswa.
mimi kwanza naogopa.
Kwa kweli kwanza si vyema kuambia wazazi wetu waoshe vyombo, si tupo.
Haiwezekani.
Hata babangu hawezi kuosha vyombo wakati mimi nipo. Japokuwa wakati mwingine hutusaidia kazi kama vile kumwagilia bustani, kupiga pasi na muda mwingine osha vyombo kama mama ana kazi na mimi nina kazi za shule.
Umeona eh?
Wewe, we Tunu.
Ipo hivyo.
Kwa hiyo babako anamsaidia mamako kazi?
Kama ipo nyumbani mara nyingi tu hufanya kazi.
Wewe una raha. Nafasi hiyo mimi nitaipata wapi jamani? Kazi zote za nyumbani ni mimi. Yaani kwanza niambie baba yangu akiwepo nyumbani, hafanyi kazi yoyote, hashiki hata kijiko. Na nakwambia siku hiyo anayoshinda nyumbani, ujue anaumwa na ana uchovu wa pombe.
We.
Oh, hey.
Poleni marafiki zangu, ila mimi kusema ukweli kabisa kwangu mimi, aka mambo kama kitonga. Mimi ni kujisomea tu. Na
Wewe.
We.
ningekuwa kama wewe Lea, sijui mambo yangekuwaje. Maana isingekuwa kila siku nashika nafasi ya kwanza. Lakini ndio hivyo, vichwa lenyewe hili halina akili kabisa.
Nyinyi tena jamani, nimekumbuka. Mwenzenu, mnajua jana usiku nusura nibakwe na wauni.
Ubakwe?
We Lea, hebu acha
We Lea, we acha
Nyinyi.
masiara bwana.
utani we Lea. Ilikuwaje tena?
Nilitumwa dukani kwa Mangi kwenye ile jumba bovu pale, wakatokea vijana wawili. Si ndio wakataka kunibaka?
Pale panatisha.
Maskini la. Pale.
Afu usiku jamani, pole.
Oh, asante.
Maskini rafiki yangu. Wakati mwingine mwambie babako akusindikize kama giza limeingia. Ni hatari sana kwa sisi watoto wa kike.
Yaani Yaani Tunu wewe shukuru.
Au asikutume kabisa.
Wewe, mimi nakwambia nyinyi, Tunu wewe shukuru babako ni muelewa. Unafikiri kwani mimi sikumwambia baba? Nilimwambia baba kwamba huu ni usiku umeingia.
Ila ningekuwa mie, ningejificha nje, alafu nikarudi baada ya muda.
Kipe, sio wakati wa utani.
Mimi sitani kweli tena. Ningejibanza zangu nje kimya. Alafu ningerudi nikamwambia baba, maduka yamefungwa.
Sasa ikawaje shoga yangu?
Akatokea kaka mmoja hivi Msamaria mwema. Ndonga. Akaniokoa. Yaani tena akanisindikiza mpaka nyumbani.
Ndonga? Ndonga huyu namjua mimi?
Ndio huyu Ndonga alinisaidia.
Huyu?
Alinisaidia.
Nyie, kengele ya kurudi darasani hamjaisikia?
Ngoja tuende darasani.
Tumekaa muda wote tunaongea, kumbe muda kwenda darasani.
Tunu umezidi. Kitabu changu utanipa baadaye.
Ongea, ongea, kijana ongea, uliza, jadili changamoto zako.
Ongea na baba, ongea na mama, ongea, ongea na walezi wako.
Baba, mama, mlezi nawe, ongea na mwanao.
Aepuke vishawishi, asikate tamaa.
Ongea, ongea, sikilize, ongea, shauri, ongea, mwelekeze, ongea, ongea.
Haya da, yani watu tulikuwa tumeshikilia mioyo yetu hivi, eh? Lakini hatimaye Lea akaokolewa na Ndonga. Ndonga safi sana bwana.
Sawa, tunatakiwa tumshukuru Ndonga kwa alichokifanya, lakini lazima tujiulize swali. Je, Ndonga ni mtu wa aina gani? Alimsaidia Lea kwa nia kweli kweli au ana lake jambo?
Basi tuwashukuru sana Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS pamoja na UNICEF wakishirikiana na wadau mbalimbali. Hao ndio wanaokuletea elimu na utamu wa mchezo huu wa Ongea kwenye redio yako, ikiwa ni sehemu ya 3. Tunasema hivi: pima VVU, timiza malengo yako.
tumia kinga, Asante na tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye.